To another program, na Mungu atakugusa hapo ulipo. Yes. Tuende mbele za Mungu then tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa neema yako. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu umetupatia kibali, watoto wako tumeweza kuiona nasi tunajiongea katika madhabahu yako ya Mfalme. Asante kwa ajili ya nguvu, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya ulinzi wako e Bwana, umekuwa pamoja na sisi usiku kucha. Umetulinda na mabaya yote, mkono wako umetupigania, mkono wako umekuwa juu yetu e Bwana, umetutetea na tumeweza kuiona tena asubuhi ya leo wenye nguvu na afya tele. Zote Mungu ni udhihirisho kama una you are so concerned about our life. Yote ni udhihirisho Mungu uko pamoja na sisi. Na ndio maana Mungu tunakuja mbele zako kwa vinywa vyetu vikiwa vimejaa shukrani, maana sio kwa akili zetu wala sio nguvu zetu wala sio uwezo wetu, bali Mungu wa mbinguni ni udhihirisho wa nguvu zako juu ya maisha yetu. Ni udhihirisho na uwepo wako Roho Mtakatifu juu ya maisha yetu, kutupatia kibali tena kingine, maana wengine yamkini walipanga waamke hawajaweza kuamka, wengine wamekuwa ni wagonjwa, wengine wamekuwa wameweza kupoteza maisha, lakini Bwana Mungu wa mbinguni, sisi ni nani? Tunakuja mbele zako Bwana tukikushukuru, moyo wetu wa shukrani mbele zako Mfalme. Tunakushukuru kwa ajili ya kibali ya kuiona siku tena nyingine hii nzuri njema ya kuweza kushuhudia yale matendo yako makubwa na ya ajabu ambayo Mungu unayafanya juu ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya kila mtazamaji mmoja mmoja ambaye Mungu anayetutazama. Asante kwa ajili ya kila nafsi ambayo imezidi kuingia mahali hapa na inasikia sauti Mfalme Mungu wa mbinguni. Tunasema ni asante Bwana kwa ajili ya unity hii. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya tarehe hii ya leo ambayo Mungu wa mbinguni tunamaanisha kabisa tunapokwenda kufunga mwaka, ni wewe Mungu uko pamoja na sisi, tukiangalia safari ambayo ya msimu ulipokuwa umeanza na mpaka hapa tulipo. Mungu ni udhihirisho wa neema yako na upendo wako juu ya maisha yetu ya Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kila familia Bwana ambaye Mungu wa mbinguni umezidi kutupigania watoto zetu, wajakazi wetu, mali zetu, shughuli zetu, kazi zetu, biashara zetu, miradi yetu Bwana, bado tunazidi kuona mkono wako ukitembea pamoja na sisi, mkono wako ukituinua, mkono wako ukitusogeza. Mioyo yetu Bwana Mungu anazidi kukushukuru kwa namna ambavyo unajishughulisha sana na maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya watoto zetu ambao wanaenda shule salama, wanarudi salama Bwana, na hata sasa wanafikia tamati ya kufunga shule zao. Mungu wa mbinguni umekuwa pamoja nao kwenye mitihani yao ya anyo ya kuweza kufunga mwaka, kumaliza mwaka. Mungu tunakushukuru. Vyote tunasema ni asante. Tusingeweza kufanya sisi wenyewe kwa akili zetu, lakini Bwana ndio wamepigania kwenye school bus zao, wameenda salama, wamerudi salama, umewapigania na kuwaokoa na kila aina majanga na ajali ambazo adui shetani alizipanga juu ya maisha yao ya Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu nakushukuru kwa wale ambao bado hawawezi, lakini naamini kabisa mkono wako utazidi kuwagusa, mkono wako utazidi kwenda kwa pamoja nao, mkono wako Mungu wa mbinguni utawatembelea, utawainua tena wale ambao wamekuwa dhaifu katika afya zao. Mungu wa mbinguni, maombi yangu na dua zangu asubuhi ya leo, wewe Mungu wa mbinguni, wanaposikia sauti hii wasione kama Mungu umewatupa, wasione kama wako wenyewe, bali Mungu wa mbinguni ukapate kuachia mguso wako juu ya maisha yao siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaposogea kwenye kiti chako cha neema ili tuweze kupewa rehema na kupata neema katika mahitaji yetu, tunatubu na kuungama kabisa Mungu wa mbinguni pale ambapo tumekukosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, makusudi, bahati mbaya. Tunazidi kusihi Mungu wa mbinguni, damu yako ya rehema ukatuhurumie, ukaturehemu e Bwana kwenye fikra zetu, rehemu e Bwana yale makosa yetu tuliyoyafanya Mungu wa mbinguni katika uzembe wa kutokutimiza wajibu yetu na ile kazi ambayo umeweza kutuachia ikiwa kama ni agizo kuu, ukatuhurumie Bwana, ukaturehemu Mungu wa mbinguni, maana tunatambua madhaifu yetu, tumetambua uzembe wetu, tumetambua Mungu wa mbinguni kila matokeo ambayo yamesababishwa na si kutokuwa kuchukua hatua katika zile sehemu ambazo Mungu umetuweka tukaweze kusimama. Tunatubu na kuungama asubuhi ya leo e Bwana, tunatubu na kuungama Mfalme, utusamee, uturehemu, utuhurumie Bwana kwenye uzembe wowote, kwenye uvivu wowote, kwenye jambo lote ambalo Mungu tumeshindwa kusimama katika nafasi zetu.
Na tukampatia adui nafasi mfalme. Tunatubu na kuungama kabisa, maana tukisema hatuna dhambi twajidanganya sisi wenyewe, wala ile kweli yako haimo ndani yetu. Lakini Mungu umesema tukitubu na kuziungama, wewe Mungu ni mwaminifu, utakwenda kutuondolea na udhalimu wote ukatusafishe. Safishe mioyo yetu e Bwana, tunapoanza siku ya leo tukaanze pamoja na wewe. Ondoa kila kunyanzi, ondoa kila mawaa, madoa na maila yetu ndani ya mioyo yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Purify our heart, create a new heart in us, my Lord. Tengeneza moyo mpya, ule moyo wa nyama wenye kuweza kushika sheria zako, wenye kuweza kuishi sawasawa na mapenzi yako, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mioyo yetu Bwana inakutazamia wewe, mioyo yetu Bwana inakulilia wewe, mioyo yetu Mungu wa mbinguni tunatamani damu yako ikazidi kupita na kusafisha kabisa kabisa. Ututakase e Bwana, tuweke mbali na dhambi, tuweke mbali na makosa, tuweke mbali na uovu, chochote kile ambacho Mungu kimetutengenezea distance kati ya sisi pamoja na wewe. Damu yako ya rehema ikapite, damu yako ya rehema ikapite, damu yako ya rehema ikapite, damu yako ya rehema ikapite. Rehemu kila matokeo, rehemu kila adhabu, rehemu kila ghadhabu ambayo Mungu tulistahili kuipata kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya makosa yetu e Bwana. Ukatuhurumie, ukaturehemu Mfalme. Katikati ya ghadhabu ukakumbuke rehema zako, katikati ya ghadhabu ukakumbuke rehema zako. Ni kweli Bwana tunastahili tupate hizo adhabu, lakini kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo, ile damu ambayo haikuwa na hatia yoyote ikamwagika pale msalabani kwa ajili ya sisi ambao tulikuwa tuna hatia, ndio hiyo Mungu wa mbinguni ikanene haki juu ya maisha yetu, ikanene haki Bwana tunapotafuta uso wako, ikanene haki asubuhi yetu ya leo. Damu ile ya Yesu Kristo ikanene haki kwenye maisha yetu, ikasimame mbele yetu e Bwana. Ondoa kila maovu, ondoa kila mawaa, ondoa kila dhambi, dhambi zozote zile ambazo zimekuwa ni ving'ang'anizi juu ya maisha yetu, kila aina ya dhambi iliyokuwa king'ang'anizi, damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo, ile damu ya rehema ikapite, ile damu ya rehema ikapite kwenye kila chanzo, kwenye kila asili ya dhambi zozote zile ambazo zimekuwa ni ving'ang'anizi. Damu ya rehema ya mfalme, damu ya rehema ya mfalme. Kuna dhambi ambazo zinazuia majibu, zinazuia matokeo ya watu kuweza kufunguliwa. Asubuhi ya leo Bwana, damu yako ya rehema ikahusike, damu yako ya rehema ikahusike, ikapite kwenye kila chanzo, ikapite kwenye kila asili, ikapite kwenye kila dhambi ambayo imekuwa kizuizi Bwana, dhambi inayosimama kama kiambaza, dhambi inayosimama kama ukuta, dhambi inayosimama kama kigingi, kwa damu yako ya rehema, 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 ikakague nao, ikakague nao, ikakague nao Bwana, ikakague kwenye kila masalia, yale masalia ambayo adui shetani ndiyo anayetumia kama adhabu, anatumia kama reference ya kuwashikilia watoto wako. Kwa damu ya rehema, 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 damu ya rehema, safisha sasa, osha sasa, takasa kabisa, takasa kabisa kila milango ambayo ilikuwa imefungwa kwa sababu ya hizo dhambi. Damu ya rehema inahusika, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus. Ile damu ikatiririke, ile damu ikatutetee Bwana, ile damu Mungu wa mbinguni ikafanye njia pasipokuwa na njia, ile damu Mungu ikafanya urejesho, ile damu ikafanya urejesho Bwana, yale mahusiano yaliyopotea, ile fellowship iliyofutika, ile fellowship iliyovunjika, kwa damu ya rehema ikarejee, kwa damu ya rehema ikarejee, kwa damu ya rehema ikarejee, ikarejee asubuhi ya leo, ikarejee asubuhi ya leo, ikarejee asubuhi ya leo, ikarejee asubuhi ya leo, ikarejee asubuhi ya leo. Damu ya rehema ya mfalme, damu ya rehema ya mfalme ikatupatanishe na wewe tena, ikatupatanishe na wewe tena Bwana, ikatupatanishe mfalme, ile dhambi ambayo ilituweka mbali na wewe, lakini kupitia damu ya rehema, kupitia damu yenye haki.
Ikatulete karibu nawe, ikatulete karibu nawe, ikatulete karibu nawe, ikatulete karibu nawe, ikatulete karibu nawe Bwana, ikatulete karibu nawe Bwana, in the mighty name of Jesus, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu yako Yesu Kristo ikazidi kububujika, damu yako Yesu Kristo ikazidi kutiririka e Bwana, kwa kila mmoja anayesikia Mungu wa mbinguni, na wapatanisha watoto wako na damu yako Yesu Kristo. Tunajipatanisha na damu yako Yesu Kristo, damu yako ikatupatanisha na wewe tena e Bwana, damu yako ikatupatanisha na wewe tena e Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, ile damu ambayo ilimwagika kwa kazi moja tu ya kuondoa dhambi, ya kuondoa dhambi, ya kuondoa maovu, ya kufuta maasi, ndio hiyo damu tunayoita, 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 ikahusike Bwana, ikahusike Bwana, ikahusike Bwana. Usituone sisi, bali Mungu kaone damu ya mwanao Yesu Kristo. Usituangalie sisi, bali ukaiangalia damu ya mwanao Yesu Kristo, in Jesus mighty name, in the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa. Roho Mtakatifu, tunakualika. Roho Mtakatifu, tunakualika. Asante kwa ajili ya damu yako Yesu Kristo ambayo imeweza kutusogeza karibu tena na Mungu. Maana neno lako linasema kwamba ni wewe Mungu unayetusamea maovu yetu sisi yote kwa ajili yako wewe mwenyewe. Umetuhurumia, umeturehemu, umetusamehe baada ya kukiri makosa yetu. Naye Bwana umeweza kutupokea asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, I let you to be in charge now. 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 Control the atmosphere. Control the area. Control the movement. Holy Spirit, take the wheel. Holy Spirit, grab the wheel of this service. Katika asubuhi ya leo, ukamtembelee kila mmoja, ukamtembelee kila mmoja ambaye amefungua moyo wake wa kusikia neno lako. Usiwaache kama walivyo, but let them encounter with your love, let them encounter with your power, let them encounter for the Lord with the things that Lord you have already ordained for them to receive today. In Jesus' mighty name, Father, I pray. In Jesus' mighty name, Father, I pray. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimeomba nikiamini imekuwa hivyo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Yes. Yes, our God is so good. God is good all the time, and all the time God is good. Shalom mwana wa Mungu. Yes, nakukaribisha sasa kwenye ibada yetu ya Morning Bell, na siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Tutaenda kujifunza neno la Mungu zuri kabisa kutoka kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 9 mstari ule wa kwanza. Yes, tutasoma mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Yohana sura ya 9, kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yes, kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Yes. Title ya message yetu tunasema surprising cure. Surprising cure ni uponyaji wa kushtusha. Uponyaji wa kushtusha. It's a surprise cure. It's a surprise cure. Uponyaji wa kushtusha. You didn't even expect, but God is going to surprise you today for the cure that you have been waiting for so long. Yes. Biblia inaniambia hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza, Rabi, wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika Siloam, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Yeah, tunaona hapa Yesu anafanya uponyaji wa kumponya mtu ambaye alizaliwa kipofu. This person was born blind. Was born blind. Since he was been knit on his mother's womb, he was blind. Tangia anaumbwa kwenye tumbo la mamake alikuwa kipofu. Anakuja duniani, he is blind. He has never experienced light. He doesn't know anything about light. Na Biblia inatuonyesha kabisa alimuona mtu kipofu. Soma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema, and Jesus passed by, he saw a man. This is a man, is not a child, is a man. Maanake mtu amezaliwa tangia mdogo, amekuja kuwa mpaka mtu mzima. He is a blind person. He doesn't have any kind of experience of light. No, doesn't even exist. Hajui nini maana mwanga, wala haelewi. Kwa hiyo anaona ni part and parcel ya sehemu ya maisha yake. So cha kwanza ambacho tunaona, ukirudi nyuma kidogo hapa kwenye sura ile ya 8, Wayahudi wameanza kumletea Yesu kashkash. Now they are pushing away, they are pushing away. That's why he was just passing by. Alikuwa anaondoka zake katika hilo eneo. Na katika kuondoka katika ile eneo, njiani alipokuwa akipita, Yesu anamuona mtu kipofu. Mind you, this blind person did not and could not see Jesus. Huyu mtu ambaye ni kipofu asingeweza kumuona Yesu kwa sababu kwanza ni kipofu. And this time is totally different na Bartimayo, kwa sababu Bartimayo naye alikuwa kipofu, lakini aliweza kudetect baada ya kuona minung'uno, kelele za watu, akauliza nini kinachoendelea, akaambiwa nani anapita, na kwa sababu habari zake anazo tayari. Lakini mtu he knows nothing about Jesus, hajui chochote kuhusu Yesu. Yupo amekaa pale all days of his life, siku zote za maisha yake, he is a blind person, ni kipofu, haoni. Then now Jesus is the one sees the blind man. Wanafunzi wake Yesu hawamuoni huyu kipofu, lakini Yesu alipokuwa akipita, he was passing by after being expelled by the Jews, alipokuwa amefukuzwa na Wayahudi, then akawa anaondoka kwenye hilo eneo. Mind you, amefukuzwa, lakini bado Jesus was full of love. I love Jesus. I love Jesus. He teaches us very, very great things. Yesu anatufundisha vitu vikubwa sana. Katikati ya kukataliwa na kufukuzwa na kuondolewa kwenye eneo, katika mji, katika kijiji, lakini bado Yesu anadhihirisha upendo wake kwa watu ambao wana uhitaji, kwa watu ambao wana shida. Hakuzira, hakukasirika na kulichukia lile eneo au watu wa lile eneo because of them to reject him. No. Bado still akatafuta tafuta na kuona kuna vitu ambavyo hata kama anaondoka, lakini kuna vitu ambavyo kwenye eneo havijakaa sawa. Then he had to admit them. Ikabidi aweze kuzivisit. Na ndicho ambacho tunakiona hapa, sema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu, maana yake hakuwa na time naye, lakini he saw this blind person from his birth, tangu kuzaliwa. Na wanafunzi wake anamuuliza, je, mwalimu, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, huyu au wazazi wake? Kwa sababu matokeo ya dhambi siku zote ndiyo yalikuwa yanasababisha mtu kuingia kwenye shida, kwenye ugonjwa, kwenye tatizo. Results of sin. So these people, our disciples, wanamuuliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi? Ni huyu jamaa au ni wazazi wake? Sasa huyu jamaa anatendaje dhambi? Wala is a blind man. Na amezaliwa hivyo hivyo. Ndio maana Yesu anaambia hakuna aliyetenda dhambi kati ya wote hao. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu kile cha hii Yohana sura ya 5, yes, sura ya 5 Na mstari wa 14, Biblia inasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. So kumbe dhambi, ukiwa unatenda dhambi, maana yake kuna jambo baya linakupata, tena baya zaidi. Yesu anakutana mtu kwenye hekalu anamwambia, usitende tena dhambi, lisije likakupata jambo baya zaidi. That's why hao wanafunzi wa Yesu, they are very right to ask Jesus, what's the problem? Who did this sin? Lakini Yesu anaambia hapana, sio yoyote aliyetenda dhambi, bali ni kwamba ni kazi za Mungu ziweze kudhihirishwa. Kazi za Mungu ziweze kudhihirishwa. Yes. Kazi za Mungu ziweze kudhihirishwa. So Jesus ana address hii issue kwa sababu wakati wa Mafarisayo wameshamfukuza Yesu katika ile eneo, lakini anapita ona mtu ambaye ni kipofu na ni mwombaji. This person was poor and beggar, blind, poor and beggar. Angalia sifa alizonazo huyu mtu, blind, poor and beggar. Yaani kwanza ni kipofu, masikini na mwombaji. Title ya huyu jamaa ambaye Yesu amemwona njiani. He has a title. Title, aina ya maisha ambayo yanayo ndiyo yanamdefine tuone huyu mtu ni mtu gani, ni mtu wa aina gani. Na ukiangalia namna ambavyo maisha ya jamaa alivyo, he has never experienced the sweetness of light. Hajawahi kuexperience uzuri wa mwanga. Amezaliwa kwenye giza, tumboni kwa mamake ni giza, amekuja kutoka duniani ni giza. He has been living in darkness all over this time, mpaka amekuwa mtu mzima. Anaishi bado kwenye maisha ya giza. Darkness imekuwa ni sehemu katika maisha yake. He doesn't even enjoy about the light. He know nothing about light. Hajui chochote kuhusu mwanga. Hana hata idea kwa habari ya mwanga kwenye maisha yake. Hajui rangi. Hajawahi kuona shape. Yaani hahisi chochote. Huyu jamaa alikuwa na maisha magumu sana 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 sana. Lakini alikuwa tu anaendelea kuomba ili aweze kusurvive kutokana na mazingira ambayo alikuwepo nayo. But now Jesus anasema kwamba huyo kutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kufanya kazi zake yeye alinipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza kufanya mtu kazi. So Jesus anazungumzia kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo kama nuru ya ulimwengu, popote penye giza anaona, anamulika. Popote penye giza anaona, anamulika, ili aweze kudhihirisha ile assignment aliyopewa na Mungu. Kama yeye ambaye amefanyika nuru, maanake wakati wake kufanya kazi ulikuwa ni mchana, wakati wake ulikuwa ni wa kumulika before hajaenda msalabani, because after kwenda msalabani there is no such a work ambayo inaweza ikafanyika. Kwa hiyo kabla adui shetani hajapata nafasi sasa ya kuweza kuoperate dhidi yake, he has to do the job while it is already afternoon. Anafanya kazi during the light. During the light, wakati wepo, kwa sababu yeye tayari ameshafanyika ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo chochote ambacho kipo kwenye giza, Jesus alikuwa anakimulika, kwa sababu tayari amekuwa ni taa, amekuwa ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo giza can never comprehend, darkness can never comprehend. Ndio maana amepita, ameona mtu ambaye ni kipofu tangu kuzaliwa, na nobody didn't notice them, that person. Hata wanafunzi wake hawakumuona, lakini yeye Yesu ndiye aliyemuona yule mtu. It means kwamba kuna mahali ambapo sisi kama ni watoto wa Mungu ambao wanasema ninyi pia ni nuru ya ulimwengu, we are the light of the world. Kwa hiyo popote pale ambapo panakuwa pana darkness, pana activity of darkness, sisi kama wana wa Mungu we have to bring the light. We have to bring the light. Lazima tuweke nuru kwenye hilo eneo. Kama kuna matendo yote ya giza kwenye familia, you have to stand up na kuonyesha wewe tayari ni nuru ya ulimwengu, kama vile ambavyo Mungu anavyosema sisi watoto wake ni nuru ya ulimwengu. Kwenye kazi, any darkness activities that is going on, lazima umulike, ufanye kuwa ni nuru ya ulimwengu before that time of darkness ijaja.
Wewe lazima usimame kwenye nafasi yako, lazima umwakilishe Kristo Yesu. Maanake lazima uwe mgunduzi, lazima uweze kuonyesha kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Popote pale ambapo kuna vitu havijakaa sawa, lazima wewe ukafanyike nuru ili uweze kuwa ndio solution giver, ukapate kuwa ndio mtengeneza njia, ndio mtu ambaye you are providing the solution, kwa sababu uwepo wako kwenye hilo eneo giza halitaweza kukaa. Uwepo wako kwenye ofisi, maanake matendo yote ya giza hayatakiwi kuoperate, kwa sababu wewe tayari umefanyika kuwa ni nuru ya ulimwengu. And this is what Jesus is urging us. Hapo ndipo Yesu ambapo anatusii tuweze kufanyika kama watoto wake ambao tumekuwa ni nuru katika ulimwengu, then tusiache vitu vya giza vikaendelea kuoperate au vikaendelea kutawala kwenye maeneo ambayo sisi tayari tupo, kwa sababu giza halitaweza kutushinda. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hiyo jiangalie hapo ulipo, kama ni kwenye biashara yako, kama ni kwa ofisini, kama ni kanisani, popote pale ulipo, wewe ni nuru ya ulimwengu. Usilete giza lika comprehend, usilete giza likakushinda. You have to bring the light. Lazima uonyeshe nuru kwenye hilo eneo. Lazima uonyeshe nuru kwenye hilo eneo. Yes. Tumepewa kazi ya sisi kuweza kushinda na kuweza kuzipata zile nafsi ambazo zimepotea. Kwa kama sisi ambao tumefanyika kuwa ni nuru, maanake lazima kwamba zile nafsi zilikuwa zimepotea kwenye darkness tuweze kuziwin hizo souls. Maisha yako yakafanyike nuru. Maisha yako yakafanyike nuru kwa wengine, ili waweze kuvutwa kuja kwa Kristo. Waweze kuvutwa kuja kwa Kristo kwenye upendo. Yamkini kuna vitu ambavyo vinafanyika vya kukudisappoint, lakini Jesus was never been disappointed. Pamoja Wayahudi wa Mafarisayo walimfukuza kwenye hilo eneo, lakini he was never tired of doing good. Tunafundishwa kitu kingine kwamba hatutakiwi kuchoka kutenda mema. Yesu anaondoka, lakini bado katikati ya njia anatenda mema kwenye lile lile eneo ambalo jamaa wamemfukuza. He's still doing good. He overcoming the evil by doing good. Anashinda yale majaribu au anashinda yale mabaya ambayo wamemfanyia kwa kuweza kumtuhumu, kwa kuweza kumuondoa kwenye eneo husika, lakini bado anashinda kwa kufanya mema. This is Jesus. His nature is love. Yesu asili yake ni upendo kwa Mungu, kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lazima tujifunze nguvu ya upendo kwenye maisha yetu, ambayo itaweza kusababisha wengine kumjua Kristo, wengine kuja kwa Kristo, kwa sababu ya huo upendo ambao unaenda kuudhihirisha. Watu wamekutukana, watu wamekusengenya, watu wamekusingizia, watu wamekuweza kukutuhumu, kila kitu ambacho umenyoshewa vidole, wamekusagia meno, wamekufanyia husuda, hila, lakini still the love always, upendo huo unashinda. Upendo ndo silaha pekee ambayo ina overcome evil. Evil ina overcome kwa upendo. Upendo una overcome evil. Kama vile ambavyo dunia hii tayari ilishamkosea Mungu ikawa katika dhambi, lakini Mungu mwenyewe akasema akaupenda. Tazama katika kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana hii, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ni ulimwengu alioupenda, lakini ana upendo. Ukiangalia in the midst of that ulimwengu, it is already cursed. Kuna laana, kuna mabaya, kuna machafuko, but God overcame that by love, by love, by showing love. Kwa hiyo show some love to the people around you, show some love at that office, show some love to that family, show some love to the community, show some love to the society, show some love at church, show some love. Onyesha upendo kwa watu ambao yamkini they don't deserve, but know that sisi tumetumwa, anasema kama pendaneni ninyi kwa ninyi. Tuonyeshe ile hali ya upendo iliyokuwa ndani yetu, manake tunamwakilisha Kristo Yesu. Mtu akiangalia maisha yetu aone kama haya ni maisha ya Kristo, kama vile Kristo ambavyo aliweza kudhihirisha upendo aka overcome. The same applies to us. Na ndivyo ambavyo Mungu anatusisitiza, kwa sababu kwa kufanya hivyo kuna maisha ya watu ambao tutayagusa over suddenly. Kuna mtu alikuwa yuko very disappointed. Sasa na wewe ukiwa disappointed, uko discouraged, umekasirika, umenuna, umezira, What does it indicate? Manake tunda la Roho haliko ndani yako, na tunda la Roho la kwanza kabisa kuliko yote ni lile la upendo. Kwa hiyo the love is going to overwhelm that situation. The love is going to cover that area. Inakwenda kufunika na yale mengine yote, na inakwenda ku draw upendo. Kwa sababu Yesu baada ya kuonyesha kama ni nuru ya ulimwengu, manake alimhurumia huyu mtu, akiangalia maisha ambayo jamaa amepitia, akiangalia shida ambazo jamaa zilikuwa zimemzingira kwa muda wote huo, amekaa kwenye giza, amekaa kwenye disappointment, he doesn't know, and he knows nothing, hajui chochote. Lakini Yesu kwa huruma zake na rehema zake ambazo amezionyesha kwa huyu mtu, akaona no, wache huyu mtu niweze kumshughulikia, wache huyu mtu niweze kumfungua, wache mtu niweze kumtoa katika haya mateso. This poor man was just, alikuwa anateseka. Ikabidi Yesu mwenyewe aingie kati, aingilie kati, akaomba na kumfanyia mtu kitu cha kitofauti. Kwa na siku ya leo pia kuna watu ambao they didn't even deserve, they didn't even know that upendo wako utakuwa umeuonyesha huo, maanake huyu mtu atashangaa, what happened, what did I do so until I deserve this? Kwa sababu gani? Ule upendo wako utakuwa ni kisababishi cha kuweza kumwinua, cha kuweza kumencourage, cha kuweza kumshift huyo mtu hapo alipo, kwa sababu ya love that you show. Kila siku wengine wamekuwa wanampita, wanamwacha, hawamsaidii, hawampatii breakthrough, lakini kwa sababu hicho kitu, huo uwezo unao, to the every ability and capacity that within you to do good, do it, kwa sababu Mungu atakudai katika uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako wa kumsaidia mtu. Onyesha upendo wa kuweza kumsaidia, kwa sababu utakapofanya hivyo sio mpaka lazima mtu aweze kurequest. Kwa sababu angalia, huyu mtu hajaomba chochote kwa Kristo Yesu. Kwanza ilivyo amjue hata Yesu, haoni. Na Yesu anapita hapa hakuwa na ile convoy yake kama ambavyo tulikuwa tumezoea siku zote, alikuwa anaondoka kwenye ile eneo, lakini alivyomwangalia yule mtu akamhurumia. Since alipokuwa amezaliwa huyu mtu tayari alikuwa ni kipofu. Na Yesu anasema ili Mungu adhihirishe kazi zake, Mungu aweze kuzidhihirisha kazi zake. Maanake kuna vitu ambavyo kwenye maisha yetu vinakuwepo kwa sababu Mungu anakusubiri wewe uweze kuchukua hatua kwenye hilo eneo. He was just waiting. Ameweka completion. Ni sisi tumefanyika kama moja ya kazi, utimilifu wa kazi za Mungu ni sisi watoto wake kusimama katika nafasi zetu. Once we are going to stand on our position, inamaanisha kwamba tayari kuna udhihirisho wa kazi ya Mungu hapa duniani, tunaweza kuithibitisha kwa sababu tumesimama katika nafasi zetu, na sisi kama watoto wa Mungu, maanake Mungu ameweka huo uwezo wa kusababisha vitu vikatokee kama vile ambavyo yeye amekwenda kusudia, na maanake inaenda kugusa na maisha ya wengine. Mungu anataka akutumie uguse na maisha ya wengine. Mungu anataka akutumie uweze kufanya baraka kwa wengine. Mungu anataka akutumie ifanyike kama a surprising cure. Kuna mtu ambaye amekaa kwenye shida kwa muda mrefu, lakini you are the one who is holding that solution. You are the one who is staying with that cure. And God wants you to take a step of faith. Anaamini kabisa utakapofanya hivyo una win ile soul na unamtengenezea mtu shuhuda na jina la Mungu litatukuzwa, kwa sababu watauliza what has happened to you? We used to know that you are a poor person. Hawa watu walikuwa wanajua huyu mtu ni mwombaji, ni kipofu since he was born until now he became a man, mtu mzima. Lakini kitu ambacho cha kuweza kuonyesha ile nguvu ya upendo, ona, nguvu ya upendo inambadilishia mtu historia ya maisha yake. Maisha yake yanabadilika kwa sababu ule upendo ulikuwa una nguvu. Just yamkini tu kuona Yesu kumwonea ile huruma, maanake ikabidi aamue mponye. Akachukua mate yake akaweka kwenye udongo, ardhi, then akachanganya ikawa tope, akampaka kwenye macho. Maana kwamba tayari Yesu wakati anatoa yale mate, kulikuwa kuna uzima, kuna uhai. It was life taking out of his mouth, ikimaanisha kama anachanganya na udongo kile ambacho asili ya Mungu wakati anamuumba mwanadamu, the missing part of huyu mtu kwenda kuona, kwa sababu mwanadamu ametoka katika udongo. Tumetengeneza kutoka kwenye raw material ambazo ziko hapa kwenye ardhi, Na Yesu ndicho anafanya completion ya kazi ya Mungu, anadhihirisha na anathibitisha kwamba uumbaji wa Mungu uliokuwa umefanyika, Yesu kama mwana wa Mungu. Mind you, the book of John inazungumzia Yesu na kumdescribe kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anafanya kazi ya kiungu ya kuchukua mate yake akiweka pamoja na udongo kwenye ardhi. He is giving the life on the part of this person to become, kuweza kuona. Kwa hiyo Yesu anakamisha ile sehemu ambayo Mungu hakuimalizia huyu mtu kuweza kuwa mponyaji. Kwa hiyo anamaanisha kama mimi sio mtu wa kawaida, I am the son of God, maana I am God himself with you. That's why I'm doing such a healing katika sehemu ambayo hawa watu hawawezi kuamini what is happening. This person was born blind. Even the hospital can never produce that kind of cure. Even the herbalist can never produce such a cure. Lakini Jesus did this. Lakini Yesu aliweza kufanya kwa sababu alidhihirisha kama mimi ni mwana wa Mungu. Na he has already shifted that power within us. As we speak today, as I preach today, the same Jesus, Jesus of yesterday, Jesus of today, Jesus of forevermore, he the same that you're hearing his good news right now. Na unapokwenda kuamini, maana kwamba hiyo situation yako ambayo it was since then you are born, tangu asili, tangu zamani umekuwa ukirun katika hasara, tangu zamani, yani tangia asili kuna vitu ambavyo vimekuwa haviendi, lakini unaposikia sauti ya asubuhi ya leo, maanake ni Mungu amefanya visitation kwako, kwamba kuna mabadiliko Mungu anakwenda kufanya, iwe ni kwenye kuumwa, iwe ni kwenye kushindwa, iwe ni kwenye kuchekwa, iwe ni kwenye aibu. Mind you, ukivaa huyu jamaa alikuwa amevalishwa vazi la umaskini, vazi la kuchekwa, vazi la kukebeiwa, vazi la kuzuiliwa. He can never produce anything. He can never walk. He can never do nothing. Lakini tayari Mungu anambadilishia historia, kwa sababu tayari as a son of God aliweza kuchukua hatua ya kuweza kumtengenezea kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye maisha yake. Something Mungu ananiambia kwamba anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Kuna vitu ambavyo yamkini ulikuwa hujui kama utaweza kuvifanya tena, lakini Mungu ananiambia you are going to raise up this morning. He is going to raise up you this morning. He is going to raise up you this morning. Hii ni kwa habari ya miguu yako. Kuna mtu anasikia hii sauti asubuhi ya leo na miguu yako imekuwa inakusumbua kwa muda mrefu. Miguu yako imekuwa imekufa ganzi. You can't walk. You have always been lying on the bed. You have always been picked up. Umekuwa unachukuliwa tu na kupelekwa na kuogeshwa na kuvalishwa. Lakini asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, I speak as the light of the world right now. Nazungumza kama nuru ya ulimwengu, na ikawe nuru kwako asubuhi ya leo. Nasema ikawe nuru kwako asubuhi ya leo. Let there be light into your life today. Let there be light in your life today. Ikawe nuru kwenye huo ugonjwa. Huo ugonjwa ukaachie miguu yako. Huo ugonjwa ukaachie miguu yako. Hiyo miguu ikaachiliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo miguu ikaachiliwe. Ile ganzi ilikuwa imekufa kwenye miguu, kwenye hayo magoti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo hai, nguvu ya uponyaji ikapite. Yes, nguvu ya uponyaji ikapite hapo. Utasikia kama shoti ya umeme, utasikia kama radi ya umeme inapita kwenye miguu yako. Ndio Mungu anakufungua, ndio Mungu anakufungua, ndio Mungu anakufungua hapo ulipo. Receive your healing now. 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 Receive that healing now. Receive that healing now. Mungu anakuinua hapo ulipo. Ulipokuwa umeketi kwa muda mrefu, you are so disappointed. You had to lose every faith. Lakini asubuhi leo Mungu anasema he has come as a light to you. He has come a light to you. Amenituma kama nuru ya ulimwengu. Kila giza lililozingira maisha yako, kila giza lilokuwa limekufunga, kila giza ambalo lilikuwa limekushikilia, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, I speak light now. I speak light now. I speak light now. I speak light now. Kwenye any situation ambayo you are put into darkness, you are put into darkness, into that cage, into that cage. Let there be light right now. Let there be light right now. Let there be light. Let there be light. Na ikawe nuru sasa. Na ikawe nuru sasa. Na ikawe nuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Someone is expressing the healing. Healing juu yako, uponyaji juu yako, uponyaji juu yako, uponyaji. I speak healing. I speak healing now. I speak healing now. I speak healing now. I speak healing now. Anza unyanyuke sasa. Nyanyuka sasa. Na kuinua hapo ulipo. Yes. Na kuinua hapo ulipo. Na kuinua hapo ulipo. This is operation from God himself. Ni Mungu mwenyewe anakuhudumia. Ni Mungu mwenyewe anakuhudumia. Anakuinua hapo ulipokaa. Anakuinua ulipokuketisha. Hapo ulipoketisha kwa muda mrefu. Unainuka leo. Unainuka leo. Unainuka leo. Unainuka leo. Unainuka leo. Unainuka leo. Hilo vazi la umaskini, hilo vazi la umaskini nalivua kwako sasa.
Nalivua vazi, nalivua vazi, nalivua vazi. Poverty garment, poverty garment, poverty garment, poverty garment, poverty garment. Nalivua kuanzia sasa, nalivua kuanzia sasa. I'm changing the history. Yes. Mungu anabadilisha maisha ya historia yako. Mungu anabadilisha historia ya maisha yako. Mungu anabadilisha historia ya maisha yako. Mungu anabadilisha historia ya maisha yako. He is changing the history of your life today. He is changing the history of your life today. You just have to believe. He is changing the history of your life today. He is changing, he is changing, he is changing. He is a good God. He is a good God. He loves you. That's why he's changing. He's changing for his own sake. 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 He wants that glory. He wants that glory. He wants that glory. He wants that glory. He wants his glory back. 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 In the mighty name of Jesus. Anachukua utukufu wake. Yes, anafanya kwa ajili ya utukufu wake. Anakuinua kwa sababu ya utukufu wake. Kwenye kila situation ambayo umekalisha, kwenye hiyo darkness kwako, hiyo darkness inaondoka. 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 In Jesus' mighty name. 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 Someone is experiencing healing right now. Yes. Kuna mtu anapokea uponyaji wake sasa hivi. Yes. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Kuna mtu anapokea uponyaji wake hapo ulipo. Yes. Miguu yako inafunguliwa. Yes. Hiyo ganzi inaondoka. Ganzi inakufa. Yes. Ganzi inakufa. Yes. Unasikia kama ubaridi kwenye miguu yako. Yes, is healing now. Inapita. Inapita kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye nyama. Yes. In the mighty name of Jesus. Yes. In the mighty name of Jesus. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. This service was for you. This service was for you. And I speak total eternal healing juu yako. Eternal healing juu yako. That healing is permanent. That healing is permanent. That healing is permanent. In Jesus' mighty name. Thank you Jesus. Yes, kwa wale ambao unajua kabisa Mungu amekuwezesha, you have to be the light. Mungu ananiambia ukafanyike kuwa ni nuru. Nuru ya ulimwengu, ya kusaidia wengine, ya kusaidia wenye changamoto around you. Go, just look around. Who is there to help? Fanyika nuru kwa wengine, because God needs those souls. Mungu anahitaji hizo souls, not only to preach, but by the act of showing love, because God himself is love. He wants you to experience and show love to some people around you, so that he can win those souls, so that you can heal them, so that they can come to Jesus because of the love that God has already given you. Now go and love other people too. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu umefanya. Asante Bwana kwa neema yako. Yes, basi hapo ulipo kuna sadaka yako, kuna namba ya sadaka iko kwenye screen yako. Ambatanisha sadaka yako na ibada hii ya leo. Yes, na Mungu atafanya vitu vya ajabu sana kwenye maisha yako. Go and experience God's love. Go and show other people some love by becoming the light of the world. Kaonyesha watu wengine upendo, nawe utafanyika nuru ya ulimwengu katika maisha yao. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natamka baraka kila mmoja ambaye ananyosha sadaka yake siku ya leo kwenye ibada hii ya leo. Mungu wa mbinguni, usiwache kama walivyo, bali ile nguvu yako ya uponyaji, nguvu yako ya miujiza ikatembee pamoja na wao. Sadaka zao Mungu kazitakabali. Ni sehemu ya maisha ambayo Mungu they are giving to you. It's not all just about the money, but is the part of their life showing the love, showing that Lord, they love you and they need you, Lord. Visit them, touch them, change them and transform them. In Jesus' name, Father, I pray. Amen. Yes, Mungu akubariki sana wewe ambao umekuwa pamoja na sisi kuanzia ibada ilivyoanza. Umefanyika baraka kubwa sana sana sana. Nenda ukaonyeshe upendo kwa wengine na Mungu pia atagusa maisha yako. Usikose baadaye. Leo ni siku ya pili ibada ya wanawake, semina ya wanawake na mabinti inaendelea hapa kanisani kuanzia saa 11:30. Ewe mama, ewe dada, ewe binti, ewe mwanamke, popote pale unapotusikia katika viunga vya jiji la Dar es Salaam hapa Tanzania, karibuni Sinza Mori. Ibada ni saa 11:30 chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Sanbela Kiando pamoja na Minister Sia Kiando. Don't miss. God is touching people. God is here to transform your life. Kwa binti, mama, dada, usikose. Na kesho pia ndio itakuwa siku ya tatu na ya mwisho ya semina hiyo ya wanawake. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana. Na siku ya Jumapili We have the very great service, ibada ya mlango siku ya Jumapili, Door of Wonders, mlango wa maajabu. Don't miss this Sunday. We are going to end the year very very differently. Na Mungu atagusa maisha yako kwa ajabu kabisa na kuibadilisha historia ya maisha yako. Jesus is the one who is changing our history for his glory. Kwa hiyo karibu sana na Mungu akubariki, uwe na siku njema. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu ainue uso wake na akupatie amani. Nenda na umebarikiwa na Bwana. Amen.